Hii video ambayo ni kwenye ngoma mpya mmeshoot lini? Na muda gani toka mmeshoot?
Inakaribia wiki toka nishutira kwenye kutoka, ina siku ya 4 leo.
Imeenda chapu.
Ai, najitahidi.
Nimejitahidi sana. Yaani kuna namna fulani hivi inaonekana kama ulikuwa umejipanga sana.
Kujipanga kweli nilijipanga Kwa sababu si unajua kazi umefanya na mtu na msanii mkubwa lazima ujipange. Unaweza kushangaa unaenda location unaenda kudhalilika, unashindwa kulipa kama video.
Ikawa ngumu.
Lazima uende na balance ya kutosha.
Lazima uende na balance mpunga. Kitu mpunga lazima uende na mpunga kutosha, yaani mtu asije kadhalilika kwa unakuja kule afu mwisho wa siku pia mambo yanakuja kwa tofauti kabisa.
Kweli kabisa.
Kulikuwa kuna changamoto pia ambazo tulikutana nazo kwenye upande wa audio nafikiri.
Ndio.
Ulikutana na changamoto gani? Kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo nilikuwa naona ulikuwa umeipania sana kiukweli.
Kwenye audio
Mara ya mwisho kabisa wakati tunafanya interview ulizungumza kuhusiana na ngoma ambayo itakuja, lakini kukaonekana kama kuna delays ambazo zilikuwepo kutokana na sintofahamu ambayo ilikuwepo kwenye audio.
ndio kabisa.
Unaweza kushare na sisi nini kilitokea mpaka kukawa kuna kuchelewa fulani hivi kwenye upande wa audio? Ulikutana na changamoto gani?
Kwenye audio kutoka kulikuwa changamoto kweli, ilikuwa nyingi sana kwa sababu ilimaliza karibu miezi mingapi? Miezi mitatu minne hiyo ngoma, kwa sababu mshikaji niliporekodi ile ngoma, mshikaji akawa na process za kuhama sehemu alipokuwa. Sasa ile process sasa mimi asilimia kubwa akawa ananidanganya. Ndahama kesho na hama kesho, sijui vitu vingine vimeharibika, sijui nimeuza, sijui fanyaje. Unaona? Sasa najikuta jamaa akawa apokei kabisa sasa simu. Sasa mimi nikuta nimeshaikatia tamaa, nikaona bora tu kama hawezi kunitumia, bora niende nikairekodi upya, niitoe mimi kama mimi peke yangu. Ndio ikabidi nimpigie Rod, nimwambie bana, hii ngoma naona kama mshikaji ameshazingua, maana miezi mitatu minne sasa inaenda. Kaambia ngoja basi nimcheki afu mimi nakurudia. Ndio mshikaji akamcheki, akanirudia, akaniambia bana, amesema Jumanne atakutumia. Ndio nimekaa kama hizo siku zilikaa kama siku tatu hivi. Ikafika hiyo siku nikamcheki, vipi mshikaji umemcheki? Akamwambia subiri nimtumie message. Ndio alipomtumia message mshikaji ndo akanipigia, na mwanangu, jioni ngoma yako nakutumia. Ndio ikawa imefika sasa hiyo, lakini changamoto ilikuwa ni nyingi sana.
Yeah. Kwa hiyo sababu ambayo ilisababisha mpaka ngoma ikawa inachelewa hivyo ni kwa sababu alikuwa busy labda na kazi zake zingine au alipoteza kabisa.
Sijajua kwa sababu status kwake alikuwa anaweka yuko studio anarekodia wasanii anafanyaje. Sasa sikuwa najua sasa ni sababu ni zipi za kuichelewesha hiyo ngoma.
Ulimcheki mchizi au wewe baada ya kukutumia tu ukaona kama alhamdulillah kanitumia ngoma yangu mimi, mambo ya sijui nini sitaki hata kujua, cha msingi ametumia ngoma yangu. Ulijaribu kuulizia kwa dalili chochote kile?
Nilimcheki tu jamaa akasema samahani kuwa na mambo mengi tu, aishia hivyo yani.
Yeah. Kuna namna ulikata tamaa baada ya kukutana na hizo changamoto hapo, kwa sababu ndo unapambana, unajitafuta, una malengo yako binafsi ambayo mimi nafahamu kupitia hii sanaa ambayo umekuwa ukifanya.
Ndio.
Kuna namna kama ulipata disappointments?
Kukata tamaa kufanya mziki kukata tamaa. Ila ile ngoma nilikatia tamaa kwamba kama chochote kikitokea itanibidi mimi niende nikaifanye upya kwa mimi binafsi. Namtoa Rodi afu naimba ngoma yote mimi mwenyewe. Ndio nilichokuwa na kiwaza sasa, kwa hiyo ilipochukua muda mrefu nikawa na kiwaza hicho. Maana ilikuwa yani siku ambayo nilikuwa nampigia Rodi namwambia bana, hii ngoma naona mshikaji aweza kanitumia. Nikamwambia basi kifika Ijumaa ngapi? Nilibaki kama siku tatu, nikamwambia bana siku fulani nitaenda kuirekodi hiyo ngoma mimi mwenyewe peke yangu. Kama imeshindikana siogopi kupoteza pesa, tunapambana.
Kabisa.
Ni bora kazi izidi kuendelea kuliko kupoteza nini?
Yeah.
Kwa hiyo kupoteza muda kwa kazi ambayo haujulikani itatoka lini.
Kabisa. Watu wako karibu walikuwa wanakushauri nini? Kwa mfano ulikuwa ukiwashirikisha au ulikuwa hujawaambia kabisa kama kuna kazi ambayo umeifanya?
Watu wangu wa karibu niliwashirikisha baadhi, ila sasa nikawa naogopa kuwaambia kwa sababu ile kwao ilikuwa kama vile yani ukiwaambia wanakuambia bana huyo uweza akakupa wala nini. Yani vitu za kunikatisha tamaa vilikuwa vingi sana. Sasa na mimi ile kwa sababu hata kwenye kushuti video vyenyewe niliambiwa, ndugu yangu, sawa kuimba na Rodi sio issue, issue kumpata location. Ndio kazi inakuwa hapo. Wakawa wananitolea na mfano, kuna msanii fulani aliimbaga naye kwenye kufika muda wa kwenda kushuti akamkacha. Ndio nikawa nawaza sasa kwamba sawa kweli ngoma imetoka, Je, location jamaa atatokea?
Na wewe tayari pia una mipango nayo ya kutosha, yani unajua huu mzigo huu nikibandika huu at least utanisogeza sehemu fulani. At the end nakuja kukutana na challenges kama hizi hapa pia. Hizo changamoto zote hizi ambazo umekutana nazo, nafikiri ni mpya kabisa, si ndio? Kwa hiyo kukutana na changamoto kama hizi zimekufundisha nini hasa wewe kwenye safari yako?
Ndio. Kwenye safari yangu bana, nimejifunza kitu kimoja. Ukiwa unapambana, usijali sana maneno ya watu. Usijali sana vitu ambavyo wewe vinakukatisha tamaa. Unaona? Hata kama unaona kweli huko unaenda kupotea, wewe jifariji kwamba huenda kina uwezo wa kubadilika, kwa sababu wote ambao mnazungumza na wao marafiki ambao wanakuambia hawajui kesho ni nini kitakachotokea. Kwa hiyo wewe jipe moyo, kwa sababu tunaishi tu kwa kwamba kesho huna uhakika kama utafika, ila imani ya kufika ipo. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa najipa moyo wa itakavyokuwa, ikishindikana nitafanya mimi mwenyewe, ikiwezekana nitafanyaje, itakuwa fresh.
Yeah. Lody Music naye pia alikuwa busy busy kidogo au ilikuwa ni rahisi tu kumpata kwenye video? Kwa sababu nauliza hivi kwa sababu huwa naona kufanya audio na msanii mkubwa inawezekana ikawa ni kitu chepesi, japo sio wepesi, sio kwa wepesi huo kama ambavyo watu wanafikiria, yaani kuna ugumu, lakini kwenye video ndo kunakuja kuwa na ugumu zaidi kuwapata hawa watu.
Kwenye video
Kwanza atakupa ratiba, niko busy, niko hivi na hivi na hivi, lakini pia lazima atakuwa anakuwekea double payments, kwa maana kwamba itabidi unilipie hiki, sijui unifanyie hiki, unifanyie hiki, unifanyie hiki, unifanyie hiki. Kwa kweli ilikuwaje?
hivyo vilikuwepo, na hata kwenye kutokea location na penyewe kweli kidogo nilikatia tamaa, kwa sababu kwenda nani kutoka Dodoma kwenda Dar, nilienda siku ya Ijumaa ngapi? Ya Ijumaa. Nimepanga Jumapili tunaenda kushuti. Unakuwa maana yake nafika Ijumaa, Jumamosi, Juma ngapi? Jumamosi naanza kufukuzia ma video queen, kufanyaje we?
Mnajiandaa
Kupata ratiba hizo. Nimefika Jumamosi nampigia mshikaji, vipi? Na mwanangu leo ndo natoka, nilikuwa kwenye show. Sasa alikuwa alisema wapi wapi huko. Sasa kaniambia leo ndo natoka kwenye show. Kwa naomba tusogeze siku iwe siku ya Jumanne. Na tulikuwa tumepanga Jumapili, nikasema
Pesa inazidi kukata mjini. Pesa mzigo unazidi kukata.
Sema sasa hapa kipiga budget zinaanza sasa kuanza kukatika sasa, kwa sababu unapiga mahesabu na unakula unafanyaje sasa kufika mpaka kule umeenda na budget ambayo inatosha tu kufika. Leo nimefika, nitafanya hivi na hivi, baadaye nitageuza. Nilifika kweli mpaka Jumanne. Tukaenda mshikaji location, tulifika saa 7. Tulianza kushuti tukamaliza. Jamaa tumemwambia saa 8 nakuja, saa 8, saa 9, saa 10 hatokei. Saa 10 inaelekea saa 11 ndo anatokea sasa. Hapo sasa mimi kwanza direct na naambia mwanangu, huyu jamaa mshikaji unamudu? Anatoka atatokea kweli? Kwamba tuvute subira, huenda anaweza akaja. No, tumesubiri kweli kwenye saa 10, saa 11 jamaa akatokea. Na tukawa tumefanya vitu kama hivyo, kweli vinatokea wasanii wakubwa. Jamaa japo alinipiga vitu vingi sana, kwa sababu alisema kuna nguo, kumnunulia nguo, kuna kumleta location, unaona zile gharama.
Zile gharama kwa maana ya usafiri, sijui la anatakiwa ale,
Sasa sasa na kunifikisha sasa mimi pale nilitumia kweli, nilitumia gharama ndefu sana mpaka nauli iliisha.
utumie pesa nyingi mpaka nauli ikaisha.
Wewe mapambano haya kila kitu maisha, si usikate tamaa ukiwa unatafuta.
Mapambano haya. Noma sana. Of course, yani hautakiwi kukata tamaa.
Utakiwa kukata tamaa.
Of course. Na mlimaliza siku hiyo hiyo moja.
Tulimaliza siku moja kwa sababu mimi nilikuta nishapiga siku moja hiyo.
Si nzuri mkamaliza siku moja yani. Aweza ulikuwa umeshaanza.
Mimi nilikuwa shamaliza za kwangu. Yaani wale tulipofika pale mimi za kwangu nikazipiga zote, yaani akabaki yeye mwenyewe tu.
Sasa kwa nini wewe ulifanya zako peke yako na yeye akaja kufanya za kwake?
Kwa sababu si muda sasa, maana ulipofika saa 10 tukaona jamaa akija saa 10 saa 11 tuanze kupiga za kwangu za kwake, tutachukua muda mrefu, hatutomaliza hiyo siku. Kwa hiyo inabidi mimi nitangulie nifanye vya kwangu ambao nilikuwa naye nilifanya, nilivyomaliza tukakaa sasa kumsubiri.
Mlimuuliza alikuwa wapi?
Yeye sana anakaga wapi? Kimaa sijui.
Na location ambazo mlishutia ilikuwa ni wapi hapo?
Ilikuwa ni Upepo Garden.
Mkamaliza pale pale, video yote ikaisha.
Kila kitu pale pale.
Kila kitu kafanyika pale pale. Oh, noma sana, mambo ni mengi sana.
Sana.
Haya bana. So mliplani Mkaifanyia Dar es Salaam au ni kwa sababu ya Lody Music ikabidi uende kule? Yaani wewe malengo yako binafsi yalikuwa ni kweli muende mkaifanyia video da
Malengo ilikuwa ni kufanyia da, na vile vile nisingeweza kufanyia huku kwa sababu gharama ingekuwa ndefu sana. Kwa sababu mlete huku akae guest ale hotelini sijui siku mbili tatu ndo aondoke, inakuwa gharama.
hotel? Yes.
Na kiufupi kama wewe huwezi ukampakiza, si umwambie panda gari uje, hiyo jau. Anaweza akwambia mwanangu tumie hela ya ndege.
Ndege. Au tiketi, nitumie tiketi.
Tumie tiketi mimi nije.
Nije.
Lakini kwa wewe una uwezo wa kufanyaje? Kujibarabara kwa njia yoyote ukafanyaje? Ukafika.
Wewe unaweza ukapambana. Sawa sana. Kwa kuna of course ndio iko hivyo, kuna treatment ambazo watu hususan kwa mfano ungekuwa unataka aje afanyie video huku, nafikiri ungetumia pesa nyingi sana.
Ingetumika gharama ndefu.
Ungetumia pesa, gharama ingekuwa kubwa sana, ndio kama hivyo nikwambia nitumie tiketi bana, nije huko, nataka hiki na hiki na hiki. Yaani anaanza kwanza kukuwekea bajeti yake ya kwake yeye, of course.
Bajeti yake sasa, nakupa bajeti yake matumizi ya siku.
Na pia hawezi kuja huku tu yani ukamkatia tiketi peke yake, lazima atataka na posho kidogo tena. Yaani ukiachana na hiyo ya kula, lazima atataka na posho kidogo ili arudi nayo mjini akiwa anarudi, kwa sababu anakuwa anajua amekuja kwenye kazi yako.
Kweli kabisa.
So kuna mazingira kama hivyo.